Wapendwa mabibi na mabwana, wazee, sisi tunaofundisha masuala ya religious economy in biblical perspective, wazee, age ya wazee na umri wa wazee ndio dira na mwelekeo wa uchumi wa dunia. Yaani dira na mwelekeo wa uchumi wa dunia ni wazee. Na ukishaona wazee hawapo, uwe na hakika ufukara utakaotokea hapo ni mkubwa sana. Twende taratibu. Hakuna kitu kinachoniuma kama ninavyoona madhara makubwa ya COVID-19, homa ya mapafu, hasa kwa wazee, watu wenye age ya miaka 50, 60, 70, 80 kuendelea mbele, namna ambavyo wakati mwingine wanashambuliwa na wengi wao wamekufa mpaka ukaonekana kama ni ugonjwa wa wazee kwa nchi mbalimbali duniani. Nataka nikuambie hakuna kitu kigumu na kitakachoisumbua dunia kama umri huo kuguswa, kwa sababu wale ndio ma-investors, hao ndio waliokomaa kwenye siasa, hao ndio watu wenye utashi kwenye kuongoza jamii. Hawa watu wana experience. Profesa wa miaka 60, 70 ana experience kubwa, hata akifunga macho anaweza kufanya operation. Lakini umri wa binadamu ukishaanzia miaka 55, 60 mpaka kufika 100 ndio umri wa wawekezaji. Matajiri wengi ambao wamewaza kwa kina ni umri wa wazee. Bilionea ambaye leo ameacha ajira kubwa KFC ni baada ya retirement. Are we together? Alilipwa chini ya dola, alilipwa dola 150. Na huyu bwana ndipo alipoenda kuanzisha kampuni ambayo leo imeajiri mamia na maelfu, na yeye mwenyewe akawa bilionea. Kwa nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema ya kwamba kama wazee wanakufa namna hii, uwe na hakika asilimia karibu 70 ya uchumi wa dunia umeguswa. Ndio maana tunasema lazima kuomba sana sana, kwa sababu watu wa age ya miaka 45 mpaka kufika 100 ndio wamebeba maisha ya watu. Ndio wamebeba maisha ya watu. Hawa wengine wanasoma, hawana chochote, hawana contribution. Vijana mpaka miaka 35 mpaka 40 ndio kwanza wanaanza maisha. Ukishaanzia 45 kwenda mbele, mama yangu, umeanza, umebeba majukumu ya watu, una njia za watu, umeajiri watu, una njia yao duniani. Unasomesha watu, una njia yao duniani. Watu wanaishi kwenye nyumba yako, wanalala, ndio mwenye nyumba we sasa. Ndio umejenga sasa. Ndio unalipa kodi ya umeme, ndio unalipa umeme, unalipa bili ya umeme, unalipa maji. Ndio wewe ambaye ndio wewe unayebeba watu. Ukiangalia nyuma yako una watu wengi ambao wanakuangalia. Vijana wanakuja nyumbani kuuliza chakula cha mchana kimeiva, lakini wanabebwa na watu hawa, ndio wana njia yao duniani.